Edo amezungumza nasi na anasema kwa mtazamo wake anavyoona knowledge inaweza kuwa kitu bora zaidi kuliko kuwa na mpango wa aina hii ambao hajasema ni mbaya, amesema ni mzuri, lakini knowledge ndio inafaa zaidi ili kumboresha mchambuzi. Mtazamo wako ni upi hasa kwenye hili?
Kwanza nakubaliana na hilo, japo sidhani kama swali lako nikubali au nikatae, lakini kwanza nakubaliana, ni kweli, kwa sababu mwisho wa siku ni maarifa ya mtu aliyeyakusanya kwa namna tofauti tofauti kwenye formal systems, yani kwenye mfumo rasmi, lakini na ule usio rasmi.
Mfumo rasmi.
Ndio.
Sasa na anachozungumza Edo ambacho mimi nakubaliana nacho, huu usio rasmi huu ndo na content nyingi, yani una mambo mengi ambayo yanahusiana pia na uzoefu. Lakini kile ambacho kimeibuka bungeni, nadhani miongoni mwa waungaji mkono wa hoja hiyo ni pamoja na Mheshimiwa Shangazi ambaye ni miongoni mwa wanamichezo. Inatokana na ukweli kwamba huku tunakuelekea kwenye dunia yetu ya tatu, dunia nzima tuseme, na hususan Tanzania. Michezo kama mpira wa miguu unaajiri watu wengi sana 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 kwa ajira rasmi na zisizo rasmi. Lakini ni michezo hususan mpira wa miguu una hisia sana, hisia kali kali kama unavyoona vile watu kwenye ideology zao mbalimbali kama dini na vyama vya siasa. Mpira vivyo hivyo.
Una wazimu wake.
Yes. Mpira una uwezo kuunganisha watu. Mifano iko mingi ikiwemo kule Ivory Coast kwa Didier Drogba. Tangu 2010 Ivory Coast ni nchi imetulia kabisa. Chanzo chake ni mpira wa miguu.
Mpira wa miguu.
Na ni initiatives, ni jitihada za mtu mmoja anaitwa Didier Drogba.
Didier Drogba.
Kutumia influence yake katika mpira wa miguu aliunganisha pande mbili.
Na ikarejesha amani.
Yes.
Laurent Gbagbo na Alassane Ouattara.
Kabisa. Mpaka sasa Ivory Coast ni miongoni mwa nchi ambazo zinafanya vizuri sana. Baadhi ya ripoti zinaonyesha GDP yake iko around 8% per year kwa mwaka. Ni kwa sababu chanzo chake ni mpira wa miguu. Sasa vivyo hivyo mpira wa miguu ulivyokuwa na uwezo wa kuunganisha watu ukaleta amani, kinyume chake unaweza vile vile.
Ukatibua mipango.
Yes. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni very sensitive, very delicate, ni kitu chechefu. Yaani ukikishika vibaya, ukikiendea vibaya,
Kama yai.
Fragile.
kama kinaweza kutuliza amani, maanake kinao uwezo pia wa kuwasha moto. Sasa kama serikali, ina maana ikiona kinachoendelea kupitia Wizara ya Michezo inaguswa, inaona tunafanyaje. Kwa sababu gani? Edo, wewe Kennedy Moses, mimi na wengine ambao tuna fursa za kutokea kwenye vyombo vya habari, tuna watu ukisema unasikika na unaaminika.
Kwenye TV.
Sasa pasipokuwa na weledi, ndo hapa sasa napokuja, inaleta athari. Kwa hiyo unajikuta lazima kuna kitu kiwepo cha kuepusha athari hasi, kwa sababu athari chanya ndio zile tunazizungumza, zipo za kutosha. Mpira wa miguu na michezo una mambo mtambuka ndani ya mpira wa miguu na michezo. Kila mara nataja hii kwa sababu serikali inazungumzia michezo, ila akili haraka haraka enda kwenye mpira wa miguu, lakini ni michezo.
Inakuja kwenye mpira wa miguu.
Ni michezo.
Mbali na kutoa ajira, lakini ni swala mtambuka ndani yake. Wanahitajika madaktari, wanahitajika wanasheria, wanahitajika ma psychologist. Unaona eh? Kwa hiyo kuna mambo mengi. Sasa inapokuja kwa hawa pundits, wachambuzi, wasipokuwa na misingi ABC ya namna ya kuwasilisha kile walicho nacho, inaweza ikawa na athari. Kwa hiyo unapozungumzia vyuoni, mara nyingi unapewa silaha, weapons. Yaani kama wewe mkulima, sasa unaelekezwa misingi ya kulima vizuri. Wewe tunakujua ni mkulima, jembe unalo. Sasa unalimaje ili tupate matokeo chanya? Kwa sababu usipokuwa na hizi silaha, hizi vifaa hivi vya kulimia vya kimaarifa, kwenye jamii tunaweza tusipate athari chanya, tukapata madhara. Unaweza ukalima vizuri, kumbe unapanda bangi. Sio vizuri. Kwa hiyo kwa mchambuzi asipopata misingi ile, anaweza anatulimia bangi.
Na unadhani misingi inapatikana darasani?
Misingi kabla Mbwaduke hajaendelea, anachokisema yeye sasa, hiyo misingi ndio kwa kiasi kikubwa nilishawaambia uchambuzi
Au labda,
Ipo.
kama ulivyokuwa utangazaji na mengineyo, uandishi wa habari vinakuja kugongana.
Yes.
Usiwe bias. Umeelewa eh? Kuna vitu usiataki personality labda ya mchezaji.
Minimize harm.
Yaani hivyo vitu vingi sana. Ndio maana nasema hata wao wakienda shule watajikuta wanarudi kwenye yani journalism.
Uandishi.
Kwenye yale yale. Sasa labda swali langu kwa Mbwaduke, labda ingekuwa kwa kimombo, swali ingekuwa what does it take for a person to be a good pundit?
Ndio.
Yani nini kinahitajika sasa kwa mtu kuwa mchambuzi mzuri?
Mzuri.
Kwanza kuwa na maarifa mapana ambayo huwa yanapatikana zaidi kwenye kutenda. Hata hawa waandishi tunaosema mara chache sana, yani umetoka chuo pa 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 uchambue.
Ngumu sana.
Lakini yule ambaye ashaenda viwanjani akakava stories, ashaongea yani ile ya jumla na wachezaji mmoja mmoja. Huyu Edo anamjua Samatta mpaka mengine ambayo hayapo kwenye public. Natulia tu mfano. Au mwingine unakuta sasa ana ziada. Amecheza. Amecheza, amekuwa kwenye dressing room. Yaani amecheza au amekuwa kocha au amekuwa refa.
Hawa wana nafasi kubwa zaidi ya kuwa wachambuzi wazuri kadri unavyoshiriki zaidi, kwa sababu uzoefu huwezi ukaupata chuoni miaka 2 au mwaka mmoja. Na sio tu kwenye michezo, kwenye kada zote kule unapewa misingi afu baadaye ukaiendee vizuri. Umeshaona? Sasa yale yote yale yakishakuwa na uzoefu, lazima pia kuwe na vya ziada ambavyo sasa hivi tunaenda kwenye weledi sasa. Kwa sababu ni swala muhimu sana, tutegemee tu kipaji chako. Kipaji chako na maarifa yako tu uliokota mbalimbali hayatoshi, inabidi upate cha ziada kikubrush ili uwasilishaji wako uwe mzuri, kuepuka moto ule unaotoka kusema awali. Sisi tumeshaelewana vizuri. Umeshaona, kwa sababu msisitizo wake, narudia tena, unajua michezo hususan mpira wa miguu kwa kutambua umuhimu wake na unyeti wake dunia nzima, serikali iliyopo madarakani ipo kwenye ilani ya chama chake iliyoingiza madarakani ya 2025 kwenye sura ya kwanza kabisa, ibara ya 9 kifungu cha ibara ya 8 kifungu cha 9, kuna vifungu pale F Roman 3 hivi inazungumzia umuhimu wa michezo ili kuwezesha Watanzania.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Yes, ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyoiweka madarakani. Inasisitiza, yani swala hili sio ofa tu, ni imeelekezwa serikali ipo madarakani. Hii hapa awamu ya 6 ya Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan. So michezo kwa ajili ya kujenga afya, lakini pia kutengeneza fursa za ajira na kipato. Umeshaona? Hapa unapozungumzia tu kwa mfano hapa, ndio maana nasema ni nyeti kiasi gani. Unakuta kwenye timu kuna wachezaji 30 wameajiriwa. Kuna kocha, technical bench ambayo ili upana wake inatokana na sera ya timu na ukwasi ilio nao na uwezo. Lakini ndani yake upo kuna general secretary, kuna wasemaji, si ndio? Lakini ndani yake ukienda unamkuta kuna Kennedy sasa. Bila mpira manake Si ndio?
maisha yaendi.
Kuna wachambuzi. Sasa timu moja tu ya Yanga ukiangalia inayoajiri hapo bado kuna zile indirect ikienda kucheza, kwa mfano michezo Chamazi. Kuna kina mama pale wameenda kuuza vitumbua ambayo tunazungumzia sasa multiplier effect.
kabisa,
Yani athari endelevu na mtawanyiko za kiuchumi zitokanazo na shughuli fulani. Kuna watu kama wanaenda kucheza ugenini, kwa mfano wanaenda Mbeya, kuna accommodations. Kwa hiyo athari zake ni pana mno.